Ijumaa kinadondoka pale. Naomba Watanzania wasikate tamaa, wakate tiketi kwa wingi, waje waiangalie Simba wao inavyochukua point 3 na goli 4 kwa zidi ya Al Ahly, mpinzani mkubwa na timu kubwa sana barani Afrika, na amechukua vikombe vingi Afrika hapa kwenye ligi hii, kwenye ligi ya mabingwa, kila kitu amechukua. Lakini sisi tunataka tumuonyeshe kwamba na sisi Simba tuna shida kwenda nusu finali, ikiwezekana huo ubingwa na sisi tunautaka. Simba Sports tuko vizuri, washambuliaji wangu watu wanawabeza kwamba hawako vizuri, lakini mimi naamini washambuliaji wanafuatilia media, wachezaji kwa ujumla wanafuatilia TV saizi, wanafuatilia watu wanachambua mipira wanafanyaje. Kwa hiyo naamini wanajua kwamba kuna umuhimu mkubwa wa mechi hii, kuna umuhimu mkubwa sana, naamini watatufanyia kitu kikubwa sana. Kwa hiyo Tanzania binafsi tuwasapoti wachezaji wetu, tuwaamini wataonyesha kikubwa zaidi. Kwenye kikosi changu naamini Mwarabu ataanza golikipa kama kawaida, na golikipa huyu kwenye michuano hii ni mzoefu ambaye ameshacheza michuano mingi sana. Kwa hiyo hana pressure na michuano kama hii. Japo anajua Simba Sports ina umuhimu wa huu mchezo, lakini hana pressure. Naamini sana kikosi changu cha Simba, nawaomba wapambane, wapambane. Watanzania tuko nyuma yao, Rais Samia yuko nyuma yao, waziri mkuu, viongozi wote wa serikali wanaiangalia Simba Sports, wanaamini tutafika nusu finali, tutaiheshimisha nchi yetu. Kwa hiyo wachezaji nawaomba wapambane, wakina Kibu Denis, wakina Shabalala, wakina Chama. Chama hana shida, sina wasiwasi na Chama. Mechi kama hizi anaziamuaga mapema, na sitaki aziamue Chama peke yake. Kutokana na umuhimu wa michuano hii, naomba kila mchezaji aiamue mechi. Yaani kila mchezaji awe muhimu kwenye mechi hii, sio Chama tu, wala sio Kibu Denis tu, wala sio Jobe, hapana. Kila mchezaji naomba awe mpambanaji. Back pass kwa wachezaji wangu naomba wasizitumie. Yaani saa hizi tuna shida ya magoli. Kwa hiyo hatutaki suluhu hapa Lupaso, wala hatutaki goli moja, tunataka magoli mengi. Kwa hiyo lengo letu tumalize mechi yetu hapa hapa, tukienda kule Misri twende tukatalii tu. Kwa hiyo naomba wachezaji wangu waache zile back pass, washambulie, wakabe kwa pamoja, wazuie vizuri, washambulie vizuri, waache kumrudishia kipa mipira waache makosa, wapunguze makosa. Ni timu kubwa sana, tukifanya makosa tunaadhibiwa. Kosa moja tunaadhibiwa, makosa matano Simba hii tutaadhibiwa magoli hata matatu. Kwa hiyo wachezaji naomba wachunge sana. Naamini kocha Benchika, kocha mkubwa, ameshawapa darasa la kutosha. Zanzibar kule hajaenda kutalii, walienda kufanyiwa training ya maana. Kwa hiyo naamini kule watarudi na kitu na wanacho, na wao wenyewe wanajua kabisa Simba Sports, mashabiki na Watanzania wanahitaji kitu. Dewji, Mo Dewji kaweka pesa nyingi sana, sisi wenyewe tunaweka viingilio vyetu. Kwa hiyo watuheshimishe Watanzania, watuheshimishe wana Simba na waheshimishe wanahabari, wanaacha shughuli zao wanakuja kutupambania Simba Sports. Wachezaji na waomba sana binafsi Kinyago Tabata, nikiona Simba yangu imechukua pointi 3 muhimu Lupaso na magoli 4, ndafanya sherehe, ndachinja hata mbuzi 4.
Magoli 4.
Naamini Simba wakiamua wanaweza. Simba hii ikiamua wachezaji wenyewe, kwa sababu sisi tunapiga kelele, tunaongea.
Wengi wanasema mlimuweza Jwaneng Galaxy, sio Al Ahly.
Mimi nakwambia kila kitu kinawezekana kwenye mpira. Al Ahly huyu ambaye amechukua kila kitu, sisi je tunaweza tukampindua. Yaani tuna uwezo wa kumpindua mkubwa sana. Kwa hiyo kwenye mpira mimi naamini yote yanawezekana. Al Ahly ambaye amechukua kila kitu ana uwezo wa kuacha pointi 3 hapa na akafa magoli hayo. Wana usajili mkubwa sana Al Ahly, wamewekeza kwenye kikosi chao, lakini na sisi tumewekeza. Japo wao wana kiwango kikubwa sana cha uwekezaji, sisi kiwango chetu hichi kidogo, lakini tuna uwezo wa kufanya kuleta balaa Lupaso hapa. Wachezaji wakijituma inavyowezekana, wana uwezo wa kutuheshimisha Watanzania kwa kikosi chao, wakijiamini wachezaji mmoja baada ya mwingine, wakiacha kukaba kwa macho, wakijituma wachezaji, tuna uwezo wa kufanya vizuri nusu finali tukafika bila shida kabisa. Kinyago Tabata, uamini huo nao na uhakika kabisa. Sasa hizi nimeacha shughuli zangu, naweka kampeni baina ya mtaa kwa mtaa kwa sababu ya Watanzania waje waisupport Simba, Simba ifanye vizuri Lupaso.
Okay, mimi nikutakie kila laheri, maandalizi mema na hamasa njema kuelekea mchezo huo dhidi ya Al Ahly.
Naam, naam. Asante sana, nashukuru sana. Tuko pamoja.
Pamoja sana.
Asante sana.